Akitupa uhai na uzima, tutajaribu kuonesha tarehe 12 kitu gani tumefanya katika kuelekea sikukuu ya watu wanaoishi na VVU. Wana lugha yao nyingine wameiweka. Tutajaribu kuonesha kile ambacho tunaamini hakijawahi kufanywa na Mtanzania yoyote tokea ugonjwa huu uingie katika taifa letu. Na ni wakati mzuri wa mtu kuuliza, ni wakati mzuri wa mtu kutaka kupata ufafanuzi, ni wakati mzuri wa kuonesha kile ambacho muhimu katika taifa husika. Na tuna nukta mbili muhimu au tatu. Nukta ya kwanza ni kuwaandaa watu kisaikolojia, wafikiri namna gani wanaweza kukabiliana na changamoto zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana kuliko kutegemea misaada au kutegemea watu wengine watafute ufumbuzi alafu wao wakuletee ufumbuzi walioupata na kukupa miongozo. Nchi nyingi za Afrika, wasomi wengi wa nchi za Afrika wanategemea miongozo kutoka nje ya nchi zao kwa sababu wameshindwa kujitambua na wameshindwa kutambua umuhimu wa kutengeneza utaratibu utakaoweza kuwaondoa kwenye changamoto kwa kiwango kikubwa. Ukichungulia kila jambo kwa umakini, unakuta kuna mtoto wa nchi nyingine yupo au kaweka mguu wake au kaweka pesa yake kutokana na kile ambacho mtoto wa Kitanzania au mtoto wa mataifa mengine ya Afrika anakifanya. Kwa ukitazama nukta muhimu tutakayoiongea ni kuonesha namna gani tunaweza kusimama bila kushikwa mkono na mtu na kuweza kuwa imara na kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wanapitia kwenye changamoto kubwa. Na huu ni utaratibu wetu, ndio mwelekeo wetu na ndio tunachokifanya katika safari ya maisha yetu. Hatuna shida ya kumweleza mtu kwa maana atuone tumeweza au hatujaweza. Hapana. Tunafanya kile ambacho tunakidhamiria, tunakijua na akili yetu inatuambia kuwa jambo hili ni jambo zuri na lina faida kwenye familia zetu, kwenye jamii yetu, kwenye jamii zingine za Kiafrika na nchi za Kiafrika kutokana na kile ambacho tunakiweka. Maana yake nini? Tutakuwa kwenye historia kuwa tuliwahi kufanya kitu kikawasaidia watu wengi. Mimi naamini kabisa nilichokitengeneza au nitachokifanya siku hiyo ya tarehe 12 majira ya saa 5 hadi saa 7, nafikiri kila Mtanzania atakiri T.R Msigwa amefanya jambo zuri sana. Hatutojibu kila tunaloambiwa kwa sababu kuna watu uwezo wao wa kutafakari ni hafifu, na si busara kujibu kila unaloulizwa na si busara kuzungumza kila kitu unachokiona, kwa sababu lazima utambue sio kila neno ni la kwako au linakuhusu wewe. Hapana. Kuna maneno yanaweza akawa ni ya kwako na kuna maneno yanaweza akawa si ya kwako. Maana yake kuna maneno unaweza ukayafanya au ukayasema na kuna maneno unaweza usiyafanye au usiyaseme katika safari ya maisha yako. Lazima uchague la kufanya au la kusema, kwa sababu sio kila neno linastahiki kusemwa au kupongezwa au kuto kupongezwa. Ni vizuri kwanza ukafanya cha kwako, ukamaliza cha kwako, ukaendelea na cha kwako, ndipo upate nafasi ya kuzungumza cha mwenzako au kukitizama cha mwenzako katika safari ya maisha yako. Usiwe na muda wa kuchezea katika maisha yako. Ukifanya hivyo unafanya makosa au hujitambui unatakiwa kufanya nini katika safari ya maisha yako. Wanaweza wakajitokeza watu, kuna kundi linaweza likakupenda na kuna kundi linaweza likakuchukia. Haikatai au sio lazima wewe kuyapenda makundi hayo mawili. Unachotakiwa usiegemee kundi lolote ili uwe imara kwa kile unachokifanya, kwa sababu unajua unachofanya ni nini na kina faida gani katika safari ya maisha yetu. Hilo ndio jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa Kulizingatia na kulijua. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili tunazungumzia gharama. Ufumbuzi wetu unaleta tija kwa kiwango gani kwenye kuondokana na gharama?